Kabla ujana haujaondoka, faidika, tumia wakati wako huu wa ujana kabla haramik, kabla ya uzee wako. Wallah, kuna baadhi ya mambo uzeeni huwezi ukayafanya. Wasihatak kabla sakamik, yafanye muda huu kabla ya kufika wakati huo utashindwa kuyafanya. Tumia wakati huu wa ujana. Shababaka kabla haramik, afya yako uliyokuwa nayo itumie. Tumia muda wako kwa uzuri wakati upo na afya njema, kabla hujafikwa na maradhi. Kuna siku maradhi yatakuja, na maradhi yakija utashindwa kufanya baadhi ya mambo, utashindwa kufanya baadhi ya kheri. Fanya kheri hizo, fanya mambo hayo kabla afya hii haijaondoka, kabla maradhi hayajaja. Wasihatak kabla saqam. Alhamdulillah hamdan kathiran yaliqu bijalalihi wa azimi sultanihi, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmin yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Amma ba'du, fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. أيها المسلمون، بعدكم حميدي الله سبحانه وتعالى na kumtakia rehma na amani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ama maudhui yetu ya leo, ama mazungumzo ya hotuba yetu ya leo, tumependa angalau kwa uchache, walau kwa ikhtisar, tugusie maudhui inayosema ahmiyatu muraati al-awqati fi al-Islam, umuhimu wa kuchunga nyakati katika Uislamu. Wakati, muda, umuhimu wake ni mkubwa kuuchunga katika Uislamu. Hakika Uislamu umeelekeza ulinzi na inaya kubwa kwenye kuchunga wakati, kwenye kuchunga muda. Bi maana ya kwamba Muislamu hapaswi hata kidogo kuruhusu wakati wake upotee bila faida. Hapaswi aruhusu hata kidogo muda wake upotee pasina ya kuchuma na kufaidika na muda huo. Nini maana ya muda? Nini maana ya wakati katika Uislamu? Ili tuende sambamba, ili tuende pamoja. Tunapozungumzia wakati, tunapozungumzia muda, tunamaanisha nini? Qala ulama, wanasema wanawachuoni, alwaqtu huwa thawani wadaqaiqu allati tamurru bishaklin mustamir walakin alqalila man yafhamuna mahiyat alwaqti bishakli sahih. Wanasema maana ya wakati ni athawani wadaqaiq, ni zile sekunde, ni zile dakika, tamurru bishaklin mustamir, ambayo huwa zinapita kwa namna ya kuendelea, kwa namna endelevu.
Walakinna alqalila man yafhamuna mahiyata alwaqti bishakli sahih, lakini wachache sana, ni wachache mno ambao wanajua muda ni nini kwa namna iliyokuwa sahihi. Leo tunakwenda kujulishana hilo. An Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala wa huwa ya'idhu rajulan. Katika hadithi amepokea sahaba Abdullah Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, anasema kwamba Mtume rehma na amani ziwe juu yake amesema akimpa mawaidha mtu mmoja, mtu fulani. Siku moja Mtume akisema yaidhu rajulan, akimpa mawaidha mtu, Mtume akamwambia igtanim khamsan qabla khamsin, hebu faidika, chukua mawaidha haya. Mawaidha haya anayatoa Mtume akimpa mtu, na mawaidha haya hayaishii kwa mtu yule, bali ni mimi naingia katika mawaidha hayo, bali na wewe pia unaingia katika mawaidha haya, bali na mwingine pia anaingia katika mawaidha haya. Mtume anamwambia igtanim khamsan qabla khamsin, faidika na mambo matano kabla hujafikwa na mambo matano. Igtanim khamsan qabla khamsin, faidika na mambo matano kabla hajakufika mambo matano. Shababaka qabla haramik, wa sihatak qabla saqamik, wa ghinak qabla faqrik, wa faraghak qabla shughlik, wa hayatak qabla mautik. Rawahu al-Hakim. Mtume anampa mawaidha, anawaambia Waislamu kwa ujumla, anasema jambo la kwanza faidika nalo kabla hajakufika mambo matano. Mtume akasema jambo la kwanza, shababaka kabla haramik, ujana wako kabla ya uzee wako. Faidika na ujana wako. Allah amekujalia akakupa neema ya ujana. Huu ujana uliokuwa nao, kuna siku utaondoka ujana huu. Kabla ujana haujaondoka, faidika, tumia wakati wako huu wa ujana kabla haramik, kabla ya uzee wako. Wallah, kuna baadhi ya mambo uzeeni huwezi ukayafanya. Yafanye muda huu, kabla ya kufika wakati huo utashindwa kuyafanya. Tumia wakati huu wa ujana, shababaka kabla haramik. Jambo la pili, Mtume akasema wasihatak kabla saqamik, afya yako uliyokuwa nayo itumie. Tumia muda wako kwa uzuri wakati upo na afya njema, kabla hujafikwa na maradhi. Kuna siku maradhi yatakuja, na maradhi yakija utashindwa kufanya baadhi ya mambo, utashindwa kufanya baadhi ya kheri. Fanya kheri hizo, fanya mambo hayo kabla afya hii haijaondoka, kabla maradhi hayajaja. Wasihatak kabla saqamik. Jambo la tatu, Mtume akasema wa ghinak kabla faqrik, na utajiri wako uliokuwa nao utumie muda huu kabla hujafakirika siku moja. Kuna siku ufakiri utakuja, na utajiri si kumiliki vitu vikubwa sana. Kile kidogo ambacho ulichokuwa nacho ndio utajiri wako, utumie vizuri kabla fakrik, kabla hujakosa hayo. Kuna siku utayakosa na wallahi utayakumbuka hayo. Mtume akasema, anampa mawaidha mtu, wa faraghak kabla shughlik, faragha yako uliokuwa nayo itumie vyema muda huo, wakati huo utumie vizuri, upo na faragha, fanya mambo ya kheri, fanya mambo mema. Faragha unayo, ukichelewa utashughulishwa na hayo, hutaweza tena kuyafanya. Wa faraghak kabla shughlik, kama alivyosema Mtume katika hadithi nyingine, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh. Neema mbili wamepunjwa, wamenyimwa wengi katika watu, afya na muda, faragha. Kuna watu faragha hawana. Unayo faragha hiyo itumie kabla shughlik, kabla hujashughulishwa. Kisha Mtume akasema Wa hayatak qabla mautik, uhai wako uliokuwa nao wallahi utumie vizuri. Wakati huko wa uhai bado uko ala qaidi alhaya, utumie wakati wako huu wa uhai vizuri kabla ya kifo chako. Kifo kinakuja. Kwani wangapi wamekufa? Wangapi wametangulia? Nani atakayebakia? Albaqa'u lillah, mwenye kubakia ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ameshatangulia mtume, kama akashafariki mtume. Law kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan yukhlad. Kama kuna yuko ambaye angepaswa kudumu maisha yake yote ya abadia, basi angebaki mtume, lakini leo yuko wapi? Wa hayatak kabla mautik, uhai wako uliokuwa nao wakati huu tumie vizuri kabla ya kifo chako. Kifo kinakuja, kabla ya kifo hakijaja, uhai uliokuwa nao tumie vyema, ndugu yangu. Haya maneno Mtume alayhi salam yaidhu rajulan, ameyasema kumwambia mtu akimpa mawaidha. Mawaidha haya anawaambia umma wake wote, jamaa, umma wake wote kwa ujumla. Faidika na mambo haya kabla mambo haya hayaja kufika. Walwaktu, na wakati huu ndugu zangu tuliokuwa nao, min athmani almawaridi allati manaha Allahu ta'ala lilinsan wada'ahu lilmuhafadhati 'alayha waja'alahu min al-umuri allati sayus'alu 'anha al-insanu yawm al-qiyamah. Alwaqtu min almawarid allati manahaha Allahu ta'ala lilinsan, wakati ni kitu cha thamani mno. Wallah, kama kuna kitu cha thamani katika uhai ni kitu kinachoitwa wakati, ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amempa mwanadamu kitu hicho cha thamani mno, lakini sio kampa tu, wadaahu lilmuhafadhati alaiha, kisha Allah akamlingania mwanadamu, akamuita mwanadamu kwenye kuhifadhi wakati, kwenye kuulinda wakati. Wajaalahu, kisha Allah akaujalia wakati kwa mwanadamu, min al-umuri allati sayusalu anha al-insanu yawm al-qiyama, ni miongoni mwa mambo ambayo atakuja kuulizwa kwayo mwanadamu siku ya Kiyama. An Muadh bin Jabal radiyallahu ta'ala anhu, katika hadithi amepokea sahaba Muadh bin Jabal, radhi za Allah zimwendee, anna rasula alayhi salam yaqul la tazulu qadama abdin yawm alqiyamati hatta yusala an arba. Wewe umesikia hadithi ya mtume hii, wachukua hatua gani? Kullu mri'in tahta dhilli sadaqatihi yawm alqiyama. Wallahi, wakati bado tunao. Waislamu hatupasi kuchezea wakati, hatupasi kupoteza wakati ukawa unapotea pasina ya faida. Ndugu zangu, hatupasi kabisa, hata kidogo, hata kidogo. Mfano katika hili anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fastabiqul khairat. Allah anasema fastabiqul khairati, shindaneni kwenye kheri, shindaneni kwenye mambo ya kheri. Ni jambo la kheri liko mbele yetu, tushindane. Lakini sisi tunashindana kwenye mambo gani? Qur'ani inatuambia fastabiqul khairati, shindaneni kwenye mambo ya kheri. Sheikh Abdurrahman Saadi rahimahullah kwenye tafsiri yake anasema hivi, kwenye tafsiri aya hii fastabiqul khairat, shindaneni kwenye mambo ya kheri. Anasema Sheikh Abdurrahman Saadi kwenye tafsiri yake anasema man sabaqa fi dunya ila alkhairat fahuwa sabiqu, man sabaqa fi dunya ila alkhairat fahuwa sabiqu fi alakhirati ila aljannat. Atakikuwa ni wa kwanza kufanya kheri, kila kheri kija yeye ameshatangulia. Ni mtu akutangulia kwenye mambo ya kheri, harudi nyuma katika dunia, harudi nyuma katika mambo ya kheri, bali yeye utakuta ametangulia. Kila kheri kija unakuta yuko mbele, kashatangulia hapa duniani. Akiwa hivyo, fahuwa as-sabiq fi al-akhirati ila al-jannat, kul akhira Utakuta ni mwenye kutangulia kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maadamu yeye duniani ni mambo ya kheri huwa anatangulia, ni huwa harudi nyuma. Utamkuta yuko mbele, kila kheri yuko mbele, mstari wa mbele, harudi nyuma. Peponi atakuwa ni mwenye kutangulia mtu huyu kwenye pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri yake kwenye aya hii, fastabiqul khairat, shindaneni kwenye mambo ya kheri. Al-Imam Ibn Kathir anasema man sabaqa fi hadhihi ad-dunya ila al-khair kana fi al-akhirati min as-sabiqina ila al-karama lianna al-jazaa min jinsi al-amal wa kama tadinu tudan. Anasema man sabaqa fi hadhihi ad-dunya ila al-khair, mwenye kutangulia kwenye hii dunia kwenye mambo ya kheri. Kwenye dunia mambo ya kheri hii huwa anatangulia mbele, harudi nyuma. Kana fil akhirah, huyo mtu atakuwa huko akhira min as-sabiqina ila al-karama, ni katika watu ambao wametangulia kupata karama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Akasema Ibn Kathir, lianna al-jazaa min jinsi al-amal, sababu malipo huwa yanakuja kwa jinsi namna aliyofanya matendo mtu. Matendo yako jinsi ulivyofanya ndivyo utakavyolipwa. Wa kama tadinu tudan, kama ulivyofanya ndivyo utakavyolipwa. Wakati si ndio huu, wakati uliokuwa nao huu utumie, usiache wakati ukawa unapotea pasina ya faida. Ndugu zanguni, wakati ni kitu cha thamani mno, ni kitu cha muhimu mno. Nimalizie hotuba yangu ya leo na maneno ya Sheikh Bin Baz, Allah amrahamu. Hotuba yangu nitahitimisha hapa kwenye maneno ya Sheikh Bin Baz, Allah amrahamu, na hapa ndipo itakuwa ni khitamu ya hotuba yetu. Sheikh anasema hivi: yambaghi lilinsani an ya'rifa sharafa zamanihi wa qadra waqtihi fala yudayyi'u lahdhatan fi ghairi qurbatin. Sheikh anasema inampasa mwanadamu, hasa Muislamu, yambaghi lilinsan, inampasa mwanadamu tena akiwa Muislamu, an ya'rifa sharafa zamani, ajue sharafu ya zama aliyokuwa nayo, muda aliokuwa nao. Hebu angalia ujue basi hata ina sharafu gani. Wallahi anayepoteza muda hajui muda una sharafu namna gani, hajui. Mwenye kujua sharafu ya muda, mwenye kujua sharafu ya wakati hawezi akaupoteza. Yambaghi lilinsani an ya'rifa sharafa zamani wa qadra waqtihi, inampasa mtu ajue heshima ya nafasi ya wakati wake. Akijua hivyo, fala yudayyi minhu lahdhatan fi ghairi qurba, asije akapoteza muda wake hata sekunde moja kwenye mambo ambayo si ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukijua sharafu ya muda, ukijua sharafu ya wakati, hata sekunde moja huwezi kuipoteza kwenye mambo ambayo si ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mtume katika hadithi ya Muadh bin Jabal, hautonyanyuka mguu wa mtu siku ya Kiyama baada ya kufufuliwa, hutapiga hatua yoyote, hata yusala an arba'in, mpaka kwanza mtu aulizwe mambo manne. Baada ya hapo ruhusa hatua kwenda sehemu nyingine. Kabla ya hapo hanyanyui mguu wake mpaka aulizwe mambo manne: an umrihi fima afna, wa an jasadihi fima abla, wa an ilmihi madha amila fi, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Rawahu Tirmidhi. Mtume akasema jambo la kwanza, an umrihi fima afna, umri wake mtu amemaliza wapi? Umri wako wote uliokuwa nao, miaka 40, miaka 30, miaka 50, miaka 90, miaka 100. Wa an umrihi fima afna, umri wako umemaliza wapi? Lazima uulizwe kwanza. Umefuliwa tu, upige hatua yote, Kwanza uulizwe umri wako umemaliza wapi. Kisha akasema Mtume, wa an jasadihi fima abla, mwili wako umeuchakaza wapi? Allah amekupa mwili wako na kila viungo, uko sahihi kabisa, uko sawa kabisa, kwenye kila jambo unaweza kufanya kitu, lakini mwili wako umemaliza wapi? Mwili wako umeuchakaza wapi? Wa an ilmihi madha amila fihi, lakini mtu anauliza elimu yake mtu amefanya nini? Kisha Mtume akasema wa an malihi, na aulize kuhusu mali yake kwanza. Hapigi hatua bwana, aulize mambo kwanza. Wa an malihi, mali yake mtu aliyokuwa nayo, min aina iktasabahu wa fima anfaqa, ameichuma wapi? Lakini pili, ameitumia wapi? Lazima uulize kwanza mambo. Qala Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, sahabiyun jalil, Abdullah Ibn Mas'ud anasema maneno yake na myasikilize vyema. Abdullah Ibn Mas'ud ana maneno mazito mno akisema yeye, lakini kwetu sisi ni mawaidha. Anasema hivi: ma nadimtu ala shay'in nadami ala yawmin gharabat shamsuhu naqasa fihi ajali wa lam yazid fihi amali. Ma nadimtu ala shay'in, sikupata kujutia juu ya jambo. Nadami ala shay'in, kama nilivyojutia juu ya jambo, kama nilivyojutia juu ya jambo. Talaat shamsuhu, siku ambayo ilichomoza jua. Nakasa fihi ajali, muda wangu wa kuishi ukapungua. Kila siku jua likichomoza, ule muda unarudi chini, unapungua. Zile siku zinapungua kila jua likichomoza. Lakini jua linapochomoza muda wangu unapopungua, lam yazid fihi amali, amali yangu haijazidi hata kidogo. Hii siku mimi naijutia mno. Kama kuna kitu ambacho nakijutia sana, wallahi hiki. Jua linachomoza, muda wangu unapungua, lakini cha ajabu, lam yazid fihi amali, amali yangu haijazidi, amali yangu haijaongezeka. Wallah, kama kuna kitu ambacho nakijutia ni hiki. Qala Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen Allah amrahamu, ana maneno yake anasema, la tasal, anta la tasal mata tamut wala aina tamut. Wewe usiulize utakufa lini, wala usiulize utakufa wapi. Lianna hadha amrun la yahtaju ila sual. Sheikh anasema sababu hili jambo halihitaji wewe uulize, hakuna haja ya kuuliza kuhusu hili jambo. Utakufa lini, utakufa wapi, haihitaji kuuliza. Kwa nini? Wa mahma talat bika dunya fakaannaka bakita yawman wahida, kwa sababu vyovyote vile dunia inapokuwa refu kwako wewe, siku zinakwenda, miaka inakwenda, bado upo katika uhai. Wa mahma talat bika dunya fakaannama bakita yawman wahida, ni kama vile umebakisha siku moja tu. Ad-dunya thalathatu ayyam, dunia ni siku tatu. Chukua hiyo. Ad-dunya thalathatu ayyam, dunia ni siku tatu basi khalas. Ama al-ams, ama siku ya jana, faqad dhahaba bima fihi, imeshaondoka na yale yalikuwa ndani yake. Wa amma ghadan la'allaka la tudrikuhu, ama siku ya kesho huenda usidiriki. Wa amma al-yawm falaka fa'mal fihi, ama leo ndo ya kwako sasa, fanya matendo hapa. Ile iliyopita imeshapita tayari, ya kesho huenda usidiriki na usiipate kabisa. Lakini leo falaka, leo ndo ya kwako hii siku, hii siku ndo ya kwako hii, fa'mal fi, fanya matendo ndani yake, usipoteze muda, usipoteze wakati. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwa al-barrul karim.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Qala al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah, amesema al-Imam Ibn Qayyim Allah amraham, anasema waqtu al-insan huwa umruhu fi al-haqiqa wa huwa madatu hayatihi al-abadiyyati fi an-na'im al-muqim wa madatu ma'ishatihi dhank fi al-'adhab al-alim wa huwa yamurru marra sahab. Al-Imam Ibn Qayyim anasema waqtu al-insan huwa umruhu fi al-haqiqa, wakati wa mwanadamu, muda uliokuwa nao mwanadamu ndio umri wake kwa hakika. Wakati wako uliokuwa nao huo ndio umri wako. Wa madatu hayatihi al-abadiyya, ndio maisha yake ya milele. Umri wako, wakati wako uliokuwa nao ndio maisha yako ya milele. Fi an-na'im al-muqim, katika neema zile kudumu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa madatu maishatihi dhank, na ndiyo maisha yake ya dhiki. Fil adhabi al-alim, katika adhabu kali. Inategemea wewe uishi vipi. Inawezekana umri wako huu, wakati wako utapata nao neema tena ya kudumu au adhabu ya kudumu. Wa huwa yamurru marra sahab, lakini usisahau wakati unapita haraka mno, kama vile mawingu yanavyopita. Mawingu yanapita haraka na wakati pia unapita hivyo. Wa huwa yamurru marra sahab. Katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam, hadithi amepokea Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Mtume alayhi salatu wasalam, la yatiyanna 'ala an-nasi zaman. Sikiliza vizuri hadithi ya Mtume, la yatiyanna 'ala an-nasi zamanun yatufu ar-rajulu fihi bis-sadaqati min dhahabin thumma la yajidu man ya'khudhuha minhu. Mtume anasema itawajia watu zama, yatufu ar-rajulu bisadaqati fihi, yatufu ar-rajulu fihi bisadaqa, mtu atazunguka na sadaka yake amekamatia mkononi, anazunguka huku anazunguka kule, amtafute wa kumpa. Thumma la yajidu man ya'khudhuha minhu, kisha asimpate anayechukua. Kila mtu ala mimi hapa mimi na wallahi, zama hizi zitafika, muda huu tunao, kwa nini usiutumie? Utafika huu wakati, sadaka yako unayo, lakini nani umpe? Utazunguka mitaa yote, kila mahali utazunguka, lakini thumma la yajidu man ya'khudhuha minhu, simpata kumpa. Hakuna, hayupo. Fursa sipo sasa hivi, wakati siupo. Kwa nini unachezea? Kwa nini usiutumie? Fursa ndio hiyo baina ya deki, iko katika mikono yako, ifanyie kazi. Qala Sheikh Muhammad Saleh Al-Munajjid, anasema Sheikh Muhammad Saleh Al-Munajjid anasema samia ahadu at-tabi'ina qawla Rasuli sallallahu alayhi wasallam, mmoja katika matabi'i waliokuja baada ya masahaba, waliofuata masahaba, mmoja katika wao samia qawla rasuli alayhi salatu wasalam, siku moja aliyesikia maneno ya Mtume, Mtume akisema kullu mri'in tahta dhilli sadaqatihi yawm al-qiyama, kila mtu atakuwa chini ya kivuli cha sadaka yake siku ya Kiyama. Sasa wewe jiulize, sadaka yako uliyotoa inakutosha kuwa kivuli chako? Kama bado, chukua hatua. Kullu mri'in tahta dhilli sadaqatihi yawm al-qiyama, kila mtu katika sisi atakuwa chini ya kivuli cha sadaka yake siku ya Kiyama. Huyu tabi'i aliposikia maneno haya ya Mtume alayhi salatu wasalam, fakana la yukhti'uhu yawmun illa tasaddaqa fihi bishay'in walau ka'katan au baslatan. Huyu bwana aliposikia hadithi ya Mtume hii ilivyosema hivyo, na wewe tayari umesha kuisikia, Sote tumeisikia hadithi ya Mtume. Huyu bwana alivyosikia ikawa hakosi hata siku moja kutoa sadaka, japo aina ya halwa, japo hata kitunguu alikuwa haachi. Na wewe ulivyosikia unachukua hatua gani? Yeye alivyosikia hadithi ya Mtume hii, kullu mri'in tahta dhilli sadaqatihi yawm al-qiyamah, wallah haipiti siku illa tasaddaqa bi shay'in, isipokuwa lazima atoe sadaka kwa kitu chochote, japo halwa kidogo, japo hata kitunguu. Alisikia hadithi ya Mtume ikisema hivyo. Wanapoteza muda yao kwenye vitu ambavyo si vya kumkurubisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwenye mambo ambayo si ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Huenda hao bado hawajajua sharafu ya muda, bado hawajajua sharafu ya wakati. Sisi Waislamu tunajua wakati una sharafu gani. Hivyo basi hata sekundi moja hatuwezi kuipoteza fi ghairi qurbatin, kwenye mambo ambayo si ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma a'izz al islam wal muslimin wa dammir ash-shirka wal mushrikin. Qum ila salati yarhamuni yarhamkum.